Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambia kwamba jeshi la Hezbollah kutoka Lebanoni limemteua kiongozi mpya ambao anafahamika kwa jina na Naim Kasimu. Wanasema Hezbollah imetangaza uteuzi wa Amini Kasimu kama katibu mkuu wa chama kumlisi Hassani mwezi mmoja tu baada ya mauaji yake katika uvamizi wa Israeli ambao ulilenga makao makuu ya uongozi wa kundi hilo kusini mwa mji mkuu wa Lebanoni, Beiruti, mwishoni mwa mwezi wa Septemba. Kwa mujibu wa kanuni za ndani za Hezbollah, naibu katibu mkuu wa chama humwakilisha katibu mkuu iwapo kutatokea dharura yoyote ya kisiasa au kiusalama. Ikitokea kifo cha katibu mkuu, naibu wake ameidhinishwa kutekeleza jukumu lake hadi mkutano wa dharura wa shura utakapofanyika, ambapo kiongozi mpya atachaguliwa kushika nafasi ya katibu mkuu wa chama. Kwa sasa Kasime ameshikilia wadhifa wa naibu katibu mkuu wa Hezbollah, chama cha kisiasa, kijeshi na kijamii ambacho kina msingi maarufu wa ushawishi mkubwa miongoni mwa jamii ya Washia nchini Lebanoni. Wanasema Naim bin Muhammad Naim Qasim alizaliwa Februari mwaka 1953 katika eneo la Basri katika mji wa Beiruti. Ameoa na ana watoto sita, wavulana wanne pamoja na wasichana wawili. Baba yake Muhammad alizaliwa katika mji wa Kaifi katika eneo la Kaimsti Tufali kusini mwa Lebanoni. Alisoma hadi ngazi ya juu ya masomo ya kidini chini ya wanazuoni mashuhuri wa Kishia huko Lebanoni. Kando na elimu ya kidini, Kasim pia amesomea shahada ya kemia katika chuo kikuu cha Lebanoni tangu mwaka 1971. Kasim pia amesomea shahada ya uzamili ya kemia katika chuo kikuu cha Lebanoni mwaka wa 1977. Alifanya kazi kama mwalimu kwa madarasa ya sekondari ya umma kwa miaka 6 kwa kuwa ni mtihimu wa chuo cha ualimu kilichohusishwa na Wizara ya Elimu. Alisoma vitabu vingi vya Kiislamu ambavyo vilimpatia uzoefu wa kuzungumza hadharani na kuandaa masomo ya kidini katika umri mdogo tu. Baada ya hapo, alianza kuwafunza watoto kwa vipindi vya kadhaa kila wiki akiwa na umri wa chini ya miaka 18 wakati huo. Alichangia kuanzishwa kwa muungano wa wanafunzi wa Kiislamu wa Lebanoni na kikundi cha vijana wakati alipokuwa katika madarasa ya chuo kikuu kwa lengo la kazi ya wanafunzi ya kuwasilisha mawazo ya Kiislamu ndani ya vyuo vikuu pamoja na shule mwanzoni mwa miaka ya 70. Alijiunga na harakati za brigedi za upinzani wa Lebanoni alipoanzishwa Imani Musa al-Saadi mwaka wa 1974. Alihudhuria mikutano ya kwanza ya kuzindua vuguvugu hilo katika mikoa tofauti ya Lebanoni na kushikilia wadhifa wa naibu afisa wa utamaduni katika harakati za Amali. Alipanda ngazi ya harakati hizo akisimamia mafundisho pamoja na utamaduni, kwa sababu alikuwa ni mmoja wa makundi au makatibu wa baraza la uongozi wa Amali baada ya Iman Safidi kutoweka nchini Libya na Bwana Hussein Ali Hussein kuteuliwa katika uongozi wa Jumuiya ya Madola mnamo mwaka 1978. Alijiondoa katika harakati hiyo kufuatia mapinduzi ya Kiislamu ya Irani yaliyofanywa na Khomeini Februari 11 mwaka 1979 ili kuendelea na masomo yake ya kidini pamoja na shughuli zake za kuendesha mihadhara katika misikiti kadhaa na Husseiniya huko Beiruti pamoja na vitongoji vya kusini. Kwa zaidi ya miaka 20, Kasim amekuwa akifanya mihadhara kote Lebanoni, akizingatia masomo ya kila wiki pamoja na mwongozo katika maeneo tofauti ya Beiruti. Alichangia kuanzishwa kwa jumuiya ya elimu ya dini ya Kiislamu Shiite mwaka 1977 ambayo inajumuisha na ufundishwaji katika masuala ya kidini ya Kiislamu katika shule za serikali na za binafsi, kwa kupeleka walimu wa kike na wa kiume katika kila shule kutoa masomo ya dini katika ngazi zote. Pia alishikilia wadhifa wa mkurugenzi mkuu wa shule sita za Ali Mustafa katika vitongoji vya kusini mwa Beiruti, Nablet pamoja na Kalsa na Ba ambazo zinafundisha mtaala rasmi wa Lebanoni hadi mwaka 1990 huku akiendelea kufanya kazi katika chama. Kasimu alishiriki katika kamati ya Kiislamu ambazo zinaunga mkono mapinduzi ya Kiislamu nchini Irani, ambazo zilijumuisha vikundi vyote vya Kiislamu vilivyokuwa vinafanya kazi katika eneo la tukio wakati huo na ambazo ziliendesha shughuli za vyombo vya habari, maandamano pamoja na mihadhara kuhusu mapinduzi hayo. Wanasema baada ya mikutano kati ya kamati za Kiislamu pamoja na chama cha Islamic Dawa tawi la Lebanoni pamoja na wanazuoni wa Bekaa pamoja na harakati za Kiislamu ya Amali mnamo mwaka 1982 Hezbollah ilianzishwa, na Kasimu alikuwa ni mmoja wa washiriki waanzilishi katika mikutano hiyo ambayo iliyochangia kuanzilishwa kwa Hezbollah. Alikuwa ni mjumbe wa baraza la Shura la chama kwa mihula mitatu, mwanzoni akichukua jukumu la shughuli za elimu na skauti huko Beiruti, kisha kama naibu mwenyekiti wa halmashauri kuu na hatimaye kama mwenyekiti wake. Alishika wadhifa wa naibu katibu mkuu wa Hezbollah tangu Abbasi alipokuwa katibu mkuu wa chama mwaka wa 1991 na kuhudumu katika wadhifa huo baada ya mauaji ya Moswas ambaye alirithiwa na katibu mkuu ambaye aliuawa Jenerali Sayyid Hassani mwaka 1992. Kasim pia ameongoza baraza la utekelezaji wa bunge la Hezbollah ambalo linafuatilia uaminifu kwa kambi ya upinzani, kazi ya kutunga sheria pamoja ya naibu na harakati zao za kisiasa. Kutokana na nafasi yake katika uongozi wa Hezbollah, Kasimu anaongoza kazi ya kisiasa na anazungumza sana na vyombo vya habari na kushiriki mahojiano ya mihadhara. Amekuwa na mahusiano ya moja kwa moja na katibu mkuu wa Hezbollah Hassani kwa zaidi ya miaka 35 kupitia nafasi ya pamoja ya kiutendaji katika baraza la shura la chama, mikutano ya kudumu pamoja na ushirikiano. Huyo ndo Kasimu ambaye jeshi au wanamgambo Hezbollah siku ya jana wamempa kuwa kiongozi mkuu wa kundi hilo baada ya swaiba wake, wakaribu wake, bosi wake Hassani kuuawa na jeshi la Israeli mwezi uliopita katika mji wa Beirut, makao makuu kabisa ya Hezbollah. Aliuawa pamoja na makamanda wengine wa Hezbollah, pia Brigedia Jenerali mkuu wa kundi la Irani ambaye alikuwa anafanikana kwa jina la Abasi, na yeye ni mmoja wa viongozi ambao walipata maswahibu katika kifo hicho ambacho bomu kubwa liliwalipua na kuwasambaratisha wote. Mpaka leo bado hatujasikia kuhusu mazishi ya kiongozi huyo Hassani, lakini inasemekana kwamba bomu hilo liliwazika kabisa hapo. Lakini Hezbollah wenyewe wanasema kwamba wamempata, ila wanasubiria vuguvugu litulie ili waweze kufanya mazishi.